Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia akiweza kufanya hivyo. Sasa hivi anakuambia analitaka kombe lingine la tano kwenye ligi kuu, ukiweza kushuhudia akiwa kwenye mbio zile za ubingwa akiwa kwenye nafasi ya pili akitanguliwa na mpinzani wake klabu ya Young African. Sasa unafahamu maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi yanaendelea kuweza kufanyika, au ukiweza kushuhudia msimu uliopita waliweza kutua nyota sehemu tofauti tofauti kutoka barani Afrika wakijiunga na wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye msimu huu, japo mambo hayakwenda vizuri. Wale nyota ambao wameweza kusajiliwa imekuwa kama ni sintofahamu usajili ule ambao uliopita. Mashabiki wa Simba na wadau wa soka wamekuwa wakiendelea kuuponda kama ni Simba waliweza kukurupuka kwenye usajili huo. Sasa baada ya kuja kocha mpya hapa nazungumzia Pablo Franco, ameweza kufanya maboresho yake, na yeye pia ameweza kutangaza kuna nyota ambao lazima waweze kuondoka ili aweze kuingiza nyota wengine wapya ambao watakuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa ikiendelea kulega na madhaifu mengine ambayo yanapatikana kwenye kikosi hicho. Basi ameendelea kuweza kulifanyia hilo. Sasa rasmi kabisa wekundu wa Msimbazi kupitia mapendekezo ya kocha Pablo Franco wameweza kutangaza orodha ya nyota ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na kwa kuanza kabisa, mtu wa kwanza ni Ibrahimu Ajibu wa Migomba. Yeye umeweza kushuhudia rasmi kabisa ameshapata na timu ya kwenda kukipiga. Hapa nazungumzia timu ya Azam FC ambako amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuweza kuitumikia Azam FC. Ajib na yeye pia ameweza kutemwa baada ya kuonekana kama vile sio hesabu za kocha Pablo Franco na akaweza kumpa mkono wa kwaheri. Mtu mwingine unazungumzia beki namba 4, beki mahiri hapa nazungumzia Pascal CG Wawa. Wawa ni miongoni mwa watu ambao pia wanaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea kutafuta maisha yao sehemu nyingine. Pascal CG Wawa amekaa takriban kama misimu mitatu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiendelea kuweza kuitumikia vyema jezi ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo yeye pia anaondoka katika klabu hiyo. Huku mtu mwingine anazungumzia John Raphael Bocco, kapiteni mwenyewe. Unaambiwa wekundu wa Msimbazi wanafikia tamati na John Raphael Bocco kwa sababu ya kile ambacho kinaitwa kwamba ni ukata wa magoli ambao umepungua kwenye miguu yake, hivyo unadai kwamba na namba yani umri umezidi kwenda. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuweza kupata nyota vijana ambao watawasaidia kwenye kikosi chao kwenye mashindano ya kimataifa zaidi. Huku unazungumzia Peter Banda, yeye pia unaambiwa yupo kwenye mstari mwekundu, wanaangalia namna kuweza kumtoa kwa mkopo angalau aweze kwenda kidogo akajinoe huko, mwisho wa siku akirejea alirudi katika makali ambayo yale yalikuwa yakiweza kusimuliwa. Huku unazungumzia Chris Mushimba Mugal, naye ni miongoni mwa watu ambao wanaondoka ndani ya kikosi hicho baada ya kuwa na wakati sio mzuri, baada ya kuweza kuondoka kocha Didier Gomes da Rosa, ukaweza kushuhudia majeraha yakaweza kumweka nje, kwa hiyo akawa hayupo kwenye formation ya kocha Pablo Franco. Huku unazungumzia Engineer Tadeo Lwanga, yeye pia ni miongoni mwa wale nyota ambao wapo kwenye mstari mwekundu wa kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Yeye anasumbuliwa na goti lake, hivyo nafasi ya kucheza Imekuwa ni ngumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo unaambiwa kwamba mkono wa kwaheri unamuhusu kabisa mchezaji huyo. Huku unazungumzia Kennedy Juma, unaambiwa Simba wanaangalia uwezekano wa kuweza kumtoa kwa mkopo Kennedy Juma kuelekea timu yoyote ambayo itakuwa ikiweza kumuhitaji kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho ya kikosi chao kwa kuongeza nyota wapya kwenye kikosi hicho. Bana, maoni yako hapo chini kwenye orodha hii ya wale wote ambao wameweza kutangazwa kuondoka Simba. Je, wamefanya maamuzi sahihi?